Nataka nikwambie, kabla ya kuponywa, cha kwanza ni kusamehewa dhambi. Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema akusamehe. Sema anisamehe, anisamehe maovu yangu yote na kuniponya magonjwa yangu yote. Yule Mungu aliyekuwazia mema, mimi baba nabii siponyi. Anayeponya ni Mungu, anayeponya ni Yesu. Sema ndiyo. Anayeponya ni Mungu, sema ndiyo. Mwenye uwezo wa kuondoa kansa ni Yesu, sema ndiyo. Mwenye uwezo wa kuondoa kifafa ni Yesu, sema ndiyo. Mwenye uwezo wa kuondoa sura bandia uliyowekewa ni Yesu, sema ndiyo. Mwenye uwezo wa kuondoa uvimbe, maana hapa nikiangalia kuna mtu mmoja naona ana uvimbe wa mapepo tumboni unacheza cheza, lakini Yesu ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kuponya. Shusha mikono, niulize swali la mwisho. Wangapi mliokuja hapa mnaamini Yesu anaponya kabisa? Nyosha juu moja kwa moja. Nataka nikupe maelekezo mawili. Elekezo la kwanza, kama Yesu ndiye anayeponya, hatua ya kwanza ni kumpenda kwanza Yesu. Ni kweli si kweli? Hatua ya pili ni kumwamini awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema ni kweli. Hatua ya tatu anasema wekee mikono juu ya wagonjwa na wenyewe watapata afya. Unasema Baba, nataka kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, aponye, aondoe upepo wa mpisho. Mkono juu. Watu wote wanamtaka Yesu. Acha nikupe sala ya toba ili nianze kuomba. Mimi nafungua hapa kwa ajili yako kukuongoza sala ya toba, ili saa ya saa shetani apate hasara mara moja. Ee Bwana Yesu, ninakuamini, maana wewe ndio njia ya kwenda kwa Baba. Ninakuamini, maana wewe ndio njia pekee. Leo nimekata shauri, mimi na shetani hatuelewani tena, simuhitaji tena, nampinga, namkataa na kazi zake na mapepo na majini. Yeyote aliyechukua jina langu akaliweka kwenye madhabahu za ukoo, za familia, eti mimi nirithi uganga, nirithi umaskini, nirithi madeni. Sema, ee Bwana Yesu, asante, asante. Mimi nimekubali bila kulazimishwa kukuamini uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Bwana, unirehemu sawasawa na fadhila zako, sawasawa na kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa maovu yangu, madhambi yangu, unioshe. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nihurumie. Nyosha mkono wako juu, nataka kuomba.
Nasikia uwepo wako ukishuka juu yangu.
Nasikia uwepo wako, nasikia uwepo wako, nasikia uwepo wako ukishuka juu yangu.
Haleluya. Uwepo wako ni nguvu yangu, uwepo wako ni macho yangu, uwepo wako ni nguvu zangu. Nasikia uwepo wako.
Nasikia uwepo wako, nasikia uwepo wako, nasikia uwepo wako ukishuka juu yangu.
Haleluya Bwana. Oh, nasikia uwepo wako Bwana ukishuka. Uwezo wa kuponya unateremka, uwezo wa kusamehe unateremka, nguvu zako zinashuka. Nasikia uwepo wako Baba, nasikia nguvu zako zinashuka, nazisikia saa hii zinateremka kwa watoto wako wa kike na wa kiume. Oh, haleluya Bwana, uwepo wako Bwana,
Nasikia uwepo wako, nasikia uwepo wako, nasikia uwepo wako ukishuka juu yangu.
uwepo wako ni nguvu yangu, uwepo wako ni macho yangu, uwepo wako ni nguvu yangu. Nasikia juu yangu,
Nasikia uwepo
Uwepo, nasikia uwepo.
Nasikia uwepo ukishuka.